بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir! Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum jamia. Haya, mimi naitwa kwa jina naitwa Mwajuma Bakari Hamisi, mkazi wa Kazole. Kwa hiyo changamoto yetu ya maji, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kwa maji, tulikuwa tunapata shida sana, tunaamua kuchimba visima ambavyo vilikuwa haviko salama, tunachota maji ambayo yalikuwa hayako salama, visima vyote viko wazi. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu atuletea neema ya wafadhili, wametuletea visima vya maji, tumepata maji. Kwa hiyo tunaneemeka sasa hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu awape na wao afya njema, awape na moyo. Maji tulikuwa tunatoa mabondeni, tunachota, kuna visima viko wazi hapa bondeni, tunachota tunapata kutumia. Kwa kweli tulikuwa hatuko hali salama. Umradi utasaidia kwenye kaya 3 mpaka 4, madrasa, msikiti na jamii kwa jumla. Kwa wito wangu kwa jamii, tushukuru na tuyatunze maji tulioletewa haya, tunatakiwa tuyatunze, tuyaenzi na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema ya watu hawa tukafaidika na maji haya na mradi huu.
Asalamu alaykum. Jina naitwa Salome Hamisi Abdalla, kazi wa Shia Matetema. Changamoto kiukweli, yani ilikuwa ni nzito, lakini tunashukuru kwamba mradi umekuja ndani ya shia yetu. Hivyo vijiji vilikuwa havina maji. Kutoka kwa jamii na hasa kwamba haya maji tuyatumie kwa inavyotakiwa, kwamba maji tusiharibu, maji tutumie kwa kutumia, yani tutumie kwa kutumia inavyotakiwa, kama vile kupikia ama kutilia uzu, lakini sio mtu anachukua maji akaenda kutilia mimea bondeni. Tunashukuru shirika la The Ummah Project kwa kutuletea mradi huu. Wafadhili waleta mradi huu, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awajalie wawe na kuwatafutia changamoto sehemu nyingine tofauti tofauti ili kwa kunufaika na mradi huu. Asanteni kwa mashirikiano yenu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi naitwa Hamisi Saidi Ncha, nafanya kazi na shirika hili la The Ummah Project. Sisi makao yetu makuu ni Dodoma. Tunafanya kazi ya kusaidia ndugu zetu Waislamu wenzetu, kaka zetu na dada zetu ambao wako na changamoto tofauti tofauti. Kisima hiki wala si cha The Ummah Project, wala si cha hawa waliotuletea, wala si cha mtu mmoja mmoja hapa, isipokuwa hiki kizima ni cha kwenu wote wana Kazole. Kwa kusema hivyo, maanake kila mmoja ana dhima ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo muhimu niseme, tujitahidi kulinda kisima kuanzia pale kilipochimbwa mpaka hapa katika mnara. Muhakikishe kwamba maji yanaendelea kupatikana. Hata hawa leo wanatia udhu wakiwa wadogo, kesho inshallah watie udhu wakiwa katika miji yao inshallah. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika kuhakikisha hapa hakuna vurugu za watu kufanya vurugu wasije wakaharibu mfumo wa maji. Tunaelewana vizuri?
Nisiwe mjuzi wa kusema sana, niwashukuruni sana, na kwa kuishia hapa nasema hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.